Na mtazamaji, tusonge mbele na taarifa zetu. Wakazi wa kaunti ya Nandi wametahadharishwa kuhusu ongezeko la vifo vya vijana wakati wa kutahiriwa, hasa ngariba wa kienyeji. Na hayo ni kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang, ambaye anasema kaunti hiyo imepoteza vijana takriban 10 katika wiki chache zilizopita kutokana na madhara ya kutahiriwa kienyeji bila kuzingatia masharti ya upasuaji na afya ya mtoto.
Juzi last year tulipoteza watoto wetu wengi ambao walikuwa jandoni wakati ya hiyo process. We lost about over 10 young boys because the process was mismanaged. Mimi nilikuwa nimetoa amri na hiyo amri ilitekelezwa. Saa hii tunapomaliza hizi masherehe katika kaunti yetu ya Nandi tumepoteza mtoto mmoja peke yake against an initial number of over 10 that we lost last year. Na mimi nilikuwa nimesema katika hii sherehe yote lazima tukuwe na daktari ambaye anashughulikia watoto wetu kule. Kama ni ile ya kienyeji, tuko na madaktari walienda hiyo process ya kienyeji, wao waenda washughulikie wao. Kama ni ile ya kanisa, tuko na wafanyikazi wa serikali, madaktari walienda katika njia hiyo, wao waenda washughulikie hawa. Kama ingine ni ile ya hospitali, nasikia kidogo hiyo haijashika kazi hapa, tuko na madaktari wanao wanaweza shughulikia, na naambiwa hiyo hata wamama wanaweza shughulikia, ni sawa tu, kwa sababu ni operation tu. Lakini ile ya kienyeji na ile ya kanisa na hiyo process yote lazima washughulikiwe na madaktari wetu, so that we do not, it is tragic to lose young lives on account of a rite of passage. A small process that can be sorted out if you have a medical personnel.